Haki ya Mungu. Yeah. Hili mjomba mpaka sasa hivi Mungu wangu alijarudi. Na bado niligeni kwenye hiyo mji. Mpaka najuta jamani. Ila hapa nyumbani lazima tu atarudi kwa sababu mpaka najuta. Jamani. Wengine wanapataga wajomba ila mimi nimepata mjomba. Anapenda kunywa. Haki ya Mungu yani mpaka najuta Mungu wangu. Hasa mjomba jamani sasa anarudi saa ngapi? Haki ya Mungu. Bwana niongoze. Nimalize mwendo salama. Sio kuwapata wajomba kama ukipata wajomba kama wawili, mmoja anampeleka mochwari, mwingine anampeleka barabarani, alafu anafanya kazi kuendesha daladala. Sasa atapata hela saa ngapi? Hapa cha kufanya hapa lazima nijiongeze kama mtoto wa kiume. Nilisubiri jizo za sijui kuja saa ngapi? Kwanza sababu. Na mjomba eh.
Mjomba.
Tafadhali. Tafadhali.
Yaani mjomba, wewe hujui raha tunazozipata hapa. Kuna vitamini A, kuna na B. Ona mjomba.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umerudi salama. Maana hapa mjomba nimekuongelea sana. Jamani, mjomba, yaani wewe ndugu yangu ni umekuja leo tu asubuhi. Umeona ndugu yangu? Umeona? Nimekuja kwanza nimekuja nilikuwa najivunia nasema kwamba hapa mjomba kaja anajisikia la, mama yupo. Mjomba, mjomba jamani, wakwenda kule unakuja huko hoi.
Kwambia hapa. Yesu yumo, shetani yumo, vyote kila kitu. Nimeshakwambia. Kwanza kutumia. Yesu ndio mambo sasa. Sasa mjomba, wewe nilishakwambia na kuelekeza kila siku uwe na akili kama mimi. Mbona mjomba wako hapa nakwambia, nashukuru Mungu kuzaliwa na mama yako, kwa sababu mama kifa mimi ndo naolewa kwa baba yako, ndo nabaki mama yako. Mjomba sema
Mama mwe alichupa. Ah wewe umeshindikana. Mjomba umeshindikana. Wakunipa mawazo mimi siku nzima nashindwa, angalia mpaka mshipi nitoka. Nataka kunichomoka na sababu yako hii mjomba. Na unasema mjomba mama, hayo umenileta kitu gani cha kunifundisha mimi mwanao? Wewe nataka visaga jamani Mungu wangu, ungepotea. Eti. Eh? Uwi. Nilikuwa naenda bafuni kumi. Ningepotea. Eti ningepotea. Ungepotea. Ya Mungu wangu. Mpaka najuta. Hivi mama nitakumbuka sana babangu. Ni kweli kaniacha mjomba namna hii kweli hivi. Wewe. Nasemaje? Na leo lazima uondoke urudi nyumbani kwenu. Na kuchukia.
Kama mjini ni hivi, bora ya kwetu. Sisi kwelu tumabomba hayapo, tunachota chini. Sasa hivi hapa mjini wana akili au matope? Mi nahisi azimo kabisa. Sasa hii ndo sehemu walichagua ya kuja kunywea maji. Sehemu yenyewe inanuka. Yaani mi bora nirudi kijijini, ila kwetu tungekuwa hivyo tungekuwa tumeshakufa. Sasa kwanza kuna kitu najiuliza, yale maji yote mjomba aliyanywa akayamaliza au alifanyeje? Maana mimi Kidogo haya yananishinda. Je, anayekunywa ndoo nzima? Kwa nini wanakuwa hivi? Mimi siku si nyingi narudi kijijini, siwezi kuvumilia hii hali.
Macho yangu mjomba, wewe tena? Wewe jamani, wewe mjomba, wewe mjomba wewe, hebu toka.
Sasa mjomba, kuna shida gani? Mimi juzi cha kwanza nilikuona unaleta ndoo nzima, unakunywa unamaliza. Nini na shida gani? Hizi ni sehemu mmetenga kwa ajili ya kunywa maji. Lakini kwanza mjomba, sikiliza. Hapa mbona mnakosea? Sasa mmeandaaje sehemu yenyewe inanuka kwa ajili ya kunywea maji au kisa mjini?
Wewe mjomba, wewe watu nimebanwa. Jamani.
Sasa mjomba, si ungesubiri kidogo nikamalizia kunywa maji? Eh? Maana wewe juzi si nilikuwa unakuja na ndoo ya maji. Mimi nilikububu.
Mjomba, hebu nipishe huko bwana mjomba. Nipishe mimi. Toka wewe. Toka huko.